E bana, kama ndio kwanza kabisa unaungana na sisi, welcome kwenye show za Njaro Media, show za uzito mnene, show za watu wembamba na watu wenye kilo nyingi. And of course today tuko Msalato na hii ni Jimwage, na of course leo nimeamua kumpa Kapan Bars Madam Daudi.
Kidzai kama vile umevamia.
Madam Daudi, of course leo tumekuja kufanya coverage Msalato na imani tuna unyama mwingi sana.
Yeah. Kabisa kabisa.
Topic ya leo ni kali sana and of course ni maisha halisia ambayo watu wanaishi kila siku.
Yes, nawaambia tu wakae kwa kutulia kwa sababu leo Jimwage inaenda kudili kwenye yale mambo ya mapenzi mapenzi.
Yeah. Yeah.
Wewe unahisi kuna faida gani za kuwa na wapenzi wengi au hasara gani za kuwa na wapenzi wengi? Nataka ufunguke na Jimwage leo ya Njaro TV. Bila kusahau mimi naitwa Deodi, lakini pia niko na mwanangu sana.
Josare King Sala host kwenye Njaro Media. Unaweza pia ukaungana na sisi kwenye social media platform zetu zote, Facebook, Instagram, bila kusahau usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata maudhui yetu. Let's get it. Kaka.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Faris Musa.
Unajisikiaje leo uko kwenye biashara yako? Biashara inaendaje?
Nashukuru Mungu inaenda vizuri.
Okay. Unaweza ukashare na sisi faida za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja au hasara? Chochote kile ambacho unaona kwako kina unahisi kina faida au kina hasara, unaweza ukashare na sisi.
Naweza kushare.
Okay?
Kwa mimi binafsi yangu, labda na kwa wengine, kwamba kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja hakuna faida, ila ni hasara tu.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza hata kipato huwa kinagawanyika. Kwa hiyo kama una kipato kidogo huwezi kuendelea. Sababu huyu anataka umnunulie mafuta, anataka umnunulie losheni, huyu mnunulie hichi, umnunulie hichi.
Okay.
Lakini ukiwa na mpenzi mmoja, akitaka leo mnunulie perfume, kesho ataka mnunulie tena perfume. Atahitaji kesho mnunulie kitu kingine au kesho kutwa.
Okay.
Na vile vile ukicheki upande wa pili kuna maradhi mengi sasa hivi. Kwamba kuna hili kuna lile, huwezi jua kwamba katika wanne hawezi wote wanne wakawapo na wewe. Unaweza kawa katika wanne wawili wana mtu mwingine tena pembeni. Kwa hiyo kwa mimi binafsi yangu hakuna faida.
Umeongelea kuhusiana na swala la kipato. Maybe ukawa na kipato cha kutosha kabisa. Yaani kama ni pesa zipo, hauoni shida yani kuzigawa. Kwako hiyo inakuwa bado ni tatizo au vipi?
Bado tatizo sababu upendo haugawanyiki.
Okay.
Yaani upendo haugawanyiki.
Bwana, asante sana.
Shukrani.
Nimekupata. Sema Njaro TV.
Haya, karibu tena Njaro TV.
Get it, let's get it. Of course. E bwana, mimi pia ngoja nitishe kwa kupima hapa. Of course mtaalamu ananiambia Mr. Weight unaitwa karibu sasa Mr. Weight sasa. Mimi hapa nakanyaga tu kwa hiyo.
Subiri kwanza.
Aha.
Tunaanza na urefu kwanza.
Mr. White naona anaanza kupima urefu.
Njaro Njaro. We mara ya mwisho kupima uzito ilikuwa ni lini? SWD. Mara ya mwisho kupima uzito ilikuwa ni lini?
Nahisi kama nina miaka miwili.
Miaka miwili. Kwa hiyo unavyodhani sasa hivi inacheza kama kwenye ngapi ngapi hivi?
Nadhani
Mwaka gani umezaliwa?
Mimi nimezaliwa 98.
mambo yalikuwa mengi.
Madam mambo. Unaitwa madam nani?
Tatu.
Madam?
Tatu.
Madam Katu.
Tatu.
Tatu, madam Tatu. Eh bwana, mimi ndo nakanyaga hapa. Nataka nijue nina uzito kiasi gani na nitasema.
86.
Nitasema. Daudi na utasema
Mimi siwezi kusema maana nitatisha.
86.
Shika
Ah!
hapa tunapata
Kama ulivyosema mwanzo.
Ninacheza kwenye 85 86.
uzito ni 86.4. Kwa kimo chako cha urefu unahitajika uwe na kilo 69 ndio unakuwa kwenye kiwango standard cha uzito. Na maana hapa kuna rangi nne: blue, kijani, njano, nyekundu. Upo katika obesity, kiwango cha uzito kilicho zidi. Kuna hii BMI, body mass index, uwiano wa uzito na urefu haviendani. Kwa hapo tayari uzito uliokuwa nao wewe na kimo chako ni tofauti. Kwa upunguze huo uzito. Kuna fat percentage 30, fat percentage imezidi, kiwango ni 30, ni obesity, kiwango ni kiko juu. Kuna muscles percentage 66.4 ni excellent, uko vizuri. Water percentage iko low kutokana na fat percentage iko juu, kwa hiyo hapo body water percentage iko low. Kuna visceral fat, mafuta ya ziada, tayari hapo una hali ya kitambi kinachoanza, obesity hiyo imezidi. Bone mass, uloto kwenye mfupa una 2.61, bone mass uko vizuri.
Before hajamaliza muulize ile swali letu la kizushi.
Metabolism iko high, ulaji unaokula ni mkubwa kuliko kazi ya mwili wako.
Yeah.
Kwa hiyo nakushauri upunguze kipimo cha chakula.
Cha msosi.
Kuna protini 15, protini iko low, kuna body age 35, huo ni uchakavu wa mwili.
Aha.
Una mwili ambao unakutangulia kiumri, yani unaonekana mkubwa kimiaka, hali ya kuwa bado ni mdogo kimiaka.
Mkubwa, yes. Mdogo sana.
Kwa hiyo anza mazoezi, punguza na kipimo chako cha chakula, punguza vyakula vyakula vya wanga na sana vyakula vya protini na mazoezi ukiwa unaweza.
Well. Sawa. Sawa. Sasa hapo hapo Mr. Wait.
Mr. Weight,
Eh bwana, unafahamu hasara za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja?
Hasara.
Hasara za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja?
Yeah. Yeah.
Zipo nyingi sana.
Kama
Magonjwa yapo mengi ya kuambukiza kama hayo. Unaona? Matumizi ya pesa yanakuwa mengi yasiyotarajiwa yani.
Okay.
Kikubwa ni kuna matumizi yanazidi ya pesa ambayo alafu malengo yako unaweza kukuta utimizi malengo yako unayohitaji.
Okay.
Ni hayo tu.
Kwa hiyo ukiwa una pesa nyingi inakuwa haina shida.
Yani ukiwa na pesa nyingi inakuwa haina shida.
Unaweza ukawa na wapenzi wengi.
Ukiwa na matumizi, yani mwenyewe unatakiwa uwe una balance matumizi yako.
Okay.
Ni kikubwa tu kuwa na mmoja tu inakuwa inapendeza sana.
Sasa.
Ubaki njia kuu.
Hilo ndio linalotakiwa.
Vyema sana.
Sasa.
Asante sana Mr. Uzito.
Sasa.
Unaweza ukaendelea.
Yeah, MIA, MIA, fresh, fresh. Asante sana Big Mac.
Turudi kwa Tatu.
Tatu. Karibu Madam Tatu. Tunapiga story na Madam Tatu. Unaitwa Tatu nani?
Exactly.
Tatu Isa Yusuf.
Tatu Zaituni. Karibu katikati madam. Usiogope kamera, usiogope kamera. Madam Dodi.
Niambie, niambie.
Chillis, kama ndio kwanza kabisa unaungana na sisi, of course tuko Msalato, ni sehemu ambayo mashuhuri sana kwa vifo vingi vya vitoweo, and of course hapa ndio sehemu ambayo watu wana enjoy sana maisha, kula nyama na vitu kama hivyo. Na katika harakati hizi tumekutana na Madam Tatu.
Yeah. Madam Tatu. Unafanya nini hapa madam?
Of course ni afisa marketing wa simu za mezani za Bontel.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja kudisplay bidhaa zetu.
Na hizi simu ndo ambazo unauza hapa au unafanya matangazo tu au mtu akitaka kununua hapa pia ananunua?
Yeah. Vile vile mtu akihitaji kununua anapata ili kuacha mawasiliano wapi tunapatikana hivyo.
Okay. Of course toka siku ilivyoanza unaionaje siku ya leo? Vitu vinaenda kama ulivyopanga au vipi?
Hivyo hivyo tu, maisha magumu tunapambana hivyo hivyo. Sasa tunamshukuru Mungu kwa chochote.
Content moja
Okay. Sasa Madam Tatu, naomba uniambie faida za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja au hasara. Kiupande wako unaona nini? Ni faida au ni hasara?
Kuna upande yani kila kitu kina negative na kila kitu kina positive. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna faida, upande mwingine kuna hasara.
Okay.
Naomba nianze kuongelea maybe faida za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Sisi kwa wasichana naongelea zaidi, wasichana ni wanahitaji matunzo, wabinti wadogo. Unakuta mwingine anaweza kaa na mpenzi ambaye hana hela, akaja akapata mwingine, sasa hivi tunasema let's say ni sponsor. Akapata yule mtu akawa anampatia hela, anakuwa anakidhi mahitaji yake, kwa hiyo tayari anakuwa anapata nini? Faida. Kwa upande mwingine nikiangalia negative yake ni kwamba unaweza kuna magonjwa sasa hivi. Of course pia mimi mwenyewe nimesomea kwenye mambo ya tiba, lakini niko kwenye Herbal Medicine Clinic iko Arusha. Kwa hiyo madaktari kuna magonjwa, kuna kisonono, tunapata magonjwa yale ya ajabu ajabu, mwingine unapata fungus sehemu za siri, hivyo.
Kwa hiyo kwenye upande wa hasara umesema, kwenye upande wa faida umesema kwamba kuna kuweza kupata kipato kama kuwa na sponsor nini, lakini pia ukija kwenye hasara unaona kuna magonjwa. Hauoni kama unaweza ukasababisha vifo, maybe huyo mpenzi wako ambao ni kawaida ni boyfriend wakakutana na sponsor siku moja zikawaka wakapigana, huoni kama kuna shida?
Yeah, kutakuwa kuna shida, tena shida kubwa sana. Lakini hapo ukiangalia ndio maana kwamba kila kitu kina faida na hasara. Hasara unaweza kumpoteza yule ambaye unakuwa unampenda sana, siku ikaja ikatokea ikijua, unaweza kumpoteza mtu mmoja kati ya wale wawili. Kwa hiyo inachotakiwa tu ni wewe kuangalia na kuwa makini pia.
Okay, wewe una mpenzi zaidi ya mmoja?
Hapana.
Kwa nini hautaki kupata faida?
Hapana. Mimi nafanya kazi, najishughulisha. Na tayari yani nishakuwa kwenye mahusiano hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani nipo single.
Hauna mahusiano? Na vijana wangu wako wanasikia.
Nina mahusiano na mwanangu tu.
Una mahusiano na okay, unatuambia nini au unaambia nini mabinti ambao wanachanganya changanya sana wapenzi? Unashauri nini?
Tupunguze, yani tujitahidi, hata kama ukizidi jamani, wawili wanatosha. Sasa unakuta mwingine amewaongoza leo, kesho, kesho kutwa, hivyo tupunguze. Wawili wanatosha. Ukipata mmoja rizika naye kwa chochote kile anachokupatia, hata kama ni 2000, 3000, tujitahidi kutafuta. Wasichana wengi sasa hivi tumechukulia kama kuwa na badilisha badilisha wanaume ndo kupata hela. Hapana, tutafute hela. Sio lazima uwe umesoma ndo uwe unafanya kazi. Hapana, kazi zipo nyingi sana.
Okay. Tatu anakuambia tu wawili wanatosha. Yaani ukiwa na sponsor mmoja, lakini pia ukiwa na boyfriend inakuwa poa, lakini sio uwe na zaidi ya wawili. Asante sana Tatu.
Asante, kwaherini.
Yo, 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 don't get it, don't get it. Yes, let's get it. Madam, unaitwa nani?
Naitwa Jemima Chedego.
Unaitwa Jemima?
Chedego.
Okay, wewe ni mkazi wa Dodoma?
Ndio.
Na upo hapo kwa muda gani ama ni mzaliwa wa hapa hapa?
Ni mzaliwa hapa hapa.
Okay. Hivi nikikuuliza swali fupi sana na nataka nisikie majibu yako kwa upande wako unadondokea wapi? Zipi faida na hasara kwa upande wako za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja?
Hasara za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Kwanza ni chanzo cha ugomvi.
Ugomvi
Ni rahisi kupata magonjwa ya kuambukiza, mfano ukimwi, magonjwa in short, magonjwa ya zinaa.
Okay. Wewe ushawahi kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja?
Hapana.
Hujawahi kuwa naye?
Ndio.
Na ufikiri kuwa naye?
Ndio.
Kwa hiyo wewe una sponsor ni fulani fulani hivi, yani una cha kuwa nacho.
Mimi na mshikaji tu mmoja.
Una mshikaji tu mmoja. Alafu mnaishi vizuri.
Ndio.
Na ufikiri kumchiti.
Ndio.
Wewe dada, pepo ni yako, nipe tano. Pepo ni yako. Let's get it.
Okay, kama kawaida, kama dawa, bado tunaendelea na mitikasi yetu katika Jimwage. As you know, Jimwage ni sehemu ambayo unaweza kuongea vitu vyovyote ili mradi tu usitutukane. So, niko na brother hapa na yeye pia tunaenda kuwasiliana mambo mawili matatu. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia.
Elia, mambo vipi?
I say fresh kabisa.
Okay, unafanya nini hapa?
I say mimi nauza wine. Wine yangu inaitwa Ombolo wine hapo.
Nauza wine. Yeah.
Okay.
Na fortified na red, na sweet na dry.
Okay.
Okay.
Tofauti yake ni nini? Hizo tatu ulizozitaja.
Tofauti yake ukiambiwa natural sweet ni wine iliyopoa ambayo kilevi chake kinakuwa chini, kinakuwa na 12%.
Okay.
Nikizungumzia semi sweet ambayo ni fortified ni wine ambayo ina ladha ya utamu na uchachu ndani yake, ila nayo inakuwa na 16%. Na nikizungumzia dry wine ni wine ambayo ina kilevi cha 16% lakini haina sukari.
Okay. Tofauti na Msalato, biashara yako huwaga unaifanyia sehemu gani?
Mimi ofisi zetu ziko Meliwa, lakini tunasambaza kwenye maduka yote na liquor store zote ambazo ziko mjini Dodoma na mikoa mingine yote.
Poa poa, tuambie zile hasara na faida za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja.
Aha, usiniangushe. Usiniangushe.
Hasara na faida za kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Mimi naona kama kuna hasara nyingi kuliko faida ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja.
Funguka, funguka.
Tupo kwa upande wako kutokana na uzoefu wako.
Kuna hasara nyingi sana.
Ndio tunakusikiliza.
Hasara ya kwanza naweza kusema, yani nikizungumzia hasara naweza nikasema
Au mwanangu umepiga hiyo yote nini? Ah, tunatoka tunaongea tukupe mwenzetu.
Hapa kweli time kama inajia hivi.
hasara ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja ni rahisi sana kuambukizwa na magonjwa ya ngono kama ukimwi, UTI, si na magonjwa mengine yanayosababishwa kwa njia ya ngono.
Yeah.
Okay.
Na hasara zingine nyingi tu. Ila nikizungumzia faida ya kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, yani ukiwa na mpenzi mmoja tuseme, kunakuwa kuna faida nyingi sana tofauti na ukiwa na wapenzi zaidi ya mmoja.
Kama
Kwa sababu ukiwa na mpenzi mmoja inaweza ikawa rahisi, sio rahisi sana kuambukizwa na magonjwa tofauti na ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Vile vile ukiwa na mpenzi mmoja unaweza kufikia malengo yako kwa sababu unakuwa umekaa kwenye ficha yako.
Tofauti na kuwa na wapenzi wengi.
Okay. Mwanangu hapo unaona bado yuko pale pale kwenye faida, ila ameligeuza swali limekuwa mpenzi mmoja na sio wapenzi wengi. Tuambie faida za kuwa na wapenzi wengi ni zipi?
Kuwa na wapenzi wengi hamna faida.
Hamna faida yoyote.
Imeisha hiyo wanangu, imeisha
Hamna faida yoyote.
Muulize George, haiwezi kaisha ikiwa hujamuuliza na yeye ana wapenzi wangapi.
sana and of course. Aha.
Mimi na mpenzi mmoja tu.
Wewe una wapenzi wangapi?
Tu?
Na mpenzi mmoja.
Una mpenzi mmoja tu na unamkubali sana.
Anaitwa nani?
Namkubali sana.
Anaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria, popote ulipo.
Maria!
Maria, popote ulipo, tunakupa maua yako.
Na huyu naye ni miongoni mwa watu pepo ni yake pia.
Hatuwezi tukasema tuko Msalato bila kuonyesha utambulisho wa Msalato ni kitu gani. Kama unavyoona nimezungukwa na vitoweo vingi, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna kuku. Ni wewe tu ukifika katika hili eneo unajichagulia kitu ambacho unataka. Okay, kaka unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Albert Charles Kudeli.
Sauti kidogo.
Albert Charles Kudeli.
Okay, Albert, hii biashara inakusaidiaje wewe katika kuendesha maisha yako?
Inanisaidia sana tu kwa sababu naendesha maisha na vile vile nafanya mambo mengine kama vile mambo ya kiuchumi na nini.
Okay, siku ya leo umeionaje?
Haiko fresh.
Na swali moja kwako. Hebu tupe hasara na faida za kuwa na wapenzi wengi.
Kwanza kuwa na wapenzi wengi, kwanza kuhusu swala la kiuchumi, kwanza unayumba.
Okay.
Kwa mfano kama una laki labda utaigawa vipi? Na wewe mwenyewe utatumia nini na nini? Si unajua zile. Alafu vile vile magonjwa. Kwa hiyo sio fresh.
Hasara nyingine tofauti na hiyo moja ya kutumia kipato kingi ni ipi?
Hasara nyingine tofauti na kipato kingi. Hapo sasa zipo, lakini si unajua si
Na faida za kuwa na wapenzi wengi ni ipi?
faida zipo.
Ambazo ni zipi hizo ndo nataka kuzisikia haswa?
Yani kwamba yani mambo yako yanakuwa ni rahisi.
Mambo gani yani?
Yani
Mambo gani yani? Hebu tuweke bayana hapo tuelewe mambo gani ambayo yanakuwa ni rahisi.
wewe mwenyewe si unaelewa kwamba huyu nani Angel akifeli nini Jackie unampata, si unajua zile.
Wacha we. Yaani unafanya kama vile unabadilisha.
Unabadilisha yani.
Kwa hiyo una wapenzi wangapi mwanangu?
Mimi naye mmoja.
Kwa hiyo faida huzitaki. Wewe faida huzitaki.
Faida nazijua kwa sababu nishapitia kwa. Kwanza mimi sasa hivi si unajua mimi nimeoa.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Sawa. Mtazamaji, kama ulivyoona faida za kuwa na wapenzi wengi na hasara. Hasara nyingi ni kwamba unatumia kipato kikubwa. Je, baki na hilo swali, watu wote wangekuwa na kipato kikubwa ingekuwaje? Mimi sijui.
Leo tulikuwa tunazigusanisha mic za Njaro Media. Of course, ilikuwa show ya unyama mwingi sana and I hope umeenjoy.
Na sio mic tu, bali tumeunganisha sauti ambazo zimebeba maono ya Wanadodoma.
Yeah. Of course.
Yeah.
Zilikuwa ni time ambazo ni za kuzikumbuka kwa miaka mingi ama kwa siku nyingi zaidi.
Exactly.
Au unaniambiaje mdogo wangu?
Mwanangu, mimi siwezi nikakuacha salama.
Kwa nini?
Hebu nipe faida za kuwa na wapenzi wengi.
Of course mimi bwana kuna faida ukiwa na wapenzi wengi, japokuwa mimi sio muumini sana, lakini ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja sio mbaya sana kwa sisi watu wenye vitambi na watu ambao hatupendi stress.
Kwa sababu gani?
Of course lazima uwe na mtu ambaye kidogo unyama ni mwingi. Mdogo wangu, vigezo vinazingatiwa.
Okay. I'm so glad by the way kuwa na mtu kama huyu leo kwenye Jimwage, na nimeenjoy sana company yako.
Yeah. Yes. Yeah. Of course mimi nimefurahia sana kufanya hizi content, na by the way, kama ndio kwanza kabisa ulikuwa ndio first time unacheki show ya Jimwage, make sure una subscribe ili uweze kuungana na sisi kwa nyakati zote zile. By the way, show ilikuwa tamu sana, tumeweza kusikia maoni ya wadau na tulikuwa Msalato. Hapa ndipo ambapo vifo vingi sana vya vitoweo huwa vinafanyika.
Exactly. E bwana, hii ni Njaro TV na mimi ni Deodi. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Joe Sand, King Sand, Love Horse kutokea Njaro Media. Usisahau kuungana na sisi kwenye Instagram, Facebook, bila ya kusahau usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
yes channel.
One love, I'm out.